Baada ya muda wa miezi 6 kwa kuwapa fursa wenyeji wa Taita Taveta kununua ardhi ya ekari 3 za mkonge, baadhi ya wakazi kupitia chama kimoja cha ushirika wamejitokeza kununua kipande hicho cha ardhi ili kufanya maendeleo. Kikundi hicho tayari kimekutana na mmiliki wa shamba la mkonge la Taita kwa kukabiliana jinsi ya watakavyonunua ardhi hiyo. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Mwatate.
Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wameweza kuja pamoja na kuunda chama ambacho kinajiita Dapata Mvono Housing Cooperative, wakilenga kununua ekari 3,000 za shamba la mkonge la Taita Sisal. Hii ni baada ya mmiliki wa ardhi hiyo Philip Kiriazi kutangaza kwamba atakuwa anauza ardhi hiyo kwa wakazi wa kaunti ya Taita Taveta kwa kipindi cha miezi 6. Na hivi sasa tutakuwa tunapata fursa ya kusikia kauli za baadhi tu ya wawakilishi wa chama hichi, pengine mikakati gani ambayo wameweka kwenda mbele kuhakikisha ndoto hii inatimia.
The MD for this farm, Taita Estate Farm, had already announced, it was in public domain, that he wanted to sell off 3,000 acres of land. And we met, the few of us, and said, why don't you come together and see if we could buy the whole chunk or part of it? And our thinking then was, if we don't do it, then other people come and do it. There's an organization by name Masima Mbuwa who went to court and they lost. They went to court and they lost. Not once, not twice. So we said, no, we're not going to travel that route that Masima Mbuwa traveled and failed. We'll travel another route, and this is the route where we'll cooperate with Mr. Philip, we'll cooperate with the Title Estate, so that we can acquire this land legally.
Located along one of the biggest and the busiest highways that links Kenya to Tanzania towards Rwanda. So it's a prime location. The view is good. It's right within a big sisal farm, so it's very green. So you're actually getting into an investment, and the collective arrangement through the cooperative has assured us that we're going to get some good discounts. So whatever you buy through the cooperative is not what you will get if you were to do it on your own. So look at it collectively, look at it as a project. It's going to generate a lot of employment, a lot of opportunities for locals.
You're buying unity of purpose. You're buying a future, not just for yourself, but for the generations to come. So come and join us. We'll be having mobilizations not just in Taita Taveta, but in Nairobi, Mombasa, and other cities as well. If you hear that we are in your city, please come and join us and hear more about Dapata. For our local leaders, we pray and we request you to hold our hands.
There are sample houses that will be put soon. And when I say soon, starting the end of this month, they'll be put 4 sample houses. Because, as I said earlier, this is a project. You will not come here and put your house the way you like it. It has to be to a certain standard. Those who purchased earlier, they'll become members of our cooperative. Through this cooperative, you can buy whatever number of plots you want. So if already you have bought, let's say, 1 or 2 plots, you'll just be operating under the umbrella of that cooperative.
Ndio kauli za wawakilishi wa chama hichi cha Dapata Mvono Housing Cooperative wakisema kwamba wameweza kuingia mkataba na Philip Kiriazi, mmiliki wa ardhi hii ya Taita Sisal Estate, kwamba wataendelea kununua ardhi hii na vile vile pia ili waweze kuwekeza katika swala zima la kutimiza ndoto ya kuhakikisha eneo hili la Mwatate litakuwa mji. Nikiripotia KTN kutoka Mwatate.
Na afisi ya usajili wa ardhi katika kaunti